Na program ya housing ambayo itatupatia nafasi ya ajira ya vijana. Nikitoka hapa saa hizi naenda Nyambera, pale tunajenga soko ya milioni 350. Tuko na vijana zaidi ya 350 wanafanya kazi pale. Hapa hapa Kisii tumeweka pesa bilioni 33. In the history of Kenya, there has never been an administration that has spent 33 billion in Kisii County in 3 years. We are spending 33 billion in this county. Hapa kwa prisons hapa, mimi niliwaeleza prison hii iko hapa katikati ya mji wa Kisii. Prisoners wataenda huko kwa shambani. Prisoners hakuna kazi wako naye ndani ya CBD. Inawezekanaje tunachukua wahalifu tunakuja kuwaweka center of town? Hawa wahalifu tutawapeleka huko kando. Hapo kwa mahali ya prison saa hizi nimetangaza kandarasi, next week tunajenga nyumba 10,000 hapo hapa Kisii, na nitahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Kisii, mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari? Saa hizi program yetu ya affordable housing inaendelea hapa Kisii in different parts. Tuko na projects tano tayari inaendelea. We have another four projects that we are procuring. Tuko na masoko 20, 20 new markets that we are building in Kisii County. Tunajenga hostels ya vijana 7,800 hapa Kisii County. Katika hiyo programu yote ya housing Kenya mzima tuko na vijana 500,000 ambao miaka 3 iliyopita hawakukuwa wanafanya kazi. But today we have 500,000 young people working in our affordable housing, in our market development, in our hostels development, working and making sure that they can feed their families. Na ni kwa sababu tulitambua mbeleni ya kwamba tatizo kubwa ya Kenya ni ajira kwa vijana, na ndio tulifanya a deliberate program, yaani mpango makususi na makusudi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi leo kufika hapa Kisii. Nafurahi kuona vijana wa Migori, vijana wa Nyamira, vijana wa Kisii, sisi wote, mimi nataka niwahakikishie vile mumesikia waziri na PS wakisema, hatujakuja hapa kuwapatia handouts. That is not what we are here. Kama ingekuwa handouts, hatungewapeleka training. Tumewapeleka training. Nyinyi mumekuwa trained. Mulienda training amukwenda? Mulienda training? Mulisomeshwa siku ngapi? Siku 4. Na bado sasa tunawapatia pesa leo, lakini tunafuatana na nyinyi kwa sababu tunataka hiyo biashara unaenda kuanzisha, tutatembea na wewe ili hiyo biashara isirudi nyuma, tukusaidie, tukupatie mentorship, tukuongezee pesa na tukuonyeshe baada ya hiyo 50,000 pia tutakuambia mahali utaweza kukopa 50,000 ingine na elfu ingine 100 ndio uweze kukuza biashara yako, uajiri vijana wengine na utusaidie kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Vijana hoye, mnanisikia? Mnanielewa? Unajua vile mumeketi hapa ni dhihirisho maalum ya kwamba this is not a joke. This is not what we are being told. This is reality. Unajua, kama ningetangaza nikiwa Nairobi kwamba vijana 8,800 wa Kisii, Nyamira na Migori wanapata pesa, wangeniambia mimi ni muongo. Sasa nimekuja hapa mwenyewe na vijana ndio hawa. Sasa mniambie, this is how reality looks like. Tunaelewana jameni? Na hawa watu wanasema hiyo fitina mingi, we are going to ashame them because they are going to see the reality of our commitments, the reality of the projects and programs that we committed ourselves when we wrote our manifesto. Kwa hivyo ndugu zangu vijana, Mimi nataka niwaeleze leo ni siku yenu, na nimewaeleza ya kwamba hatuwachani na nyinyi. For the next 6 months tuko na nyinyi bumper to bumper, tunatembea na nyinyi safari moja until each and every one of you succeeds. That is when we will agree with you how you move into the future. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Nasikizeni, wacha niongee na watu wa Kisii. Kisii hoye! Kisii hoye! Sikizeni ndugu zangu, hii Kisii, mimi leo nimekuja kwa programu ya NYOTA, lakini mimi nakuja hapa mwezi ujao kwa programu ya maendeleo ya Kisii. Mimi nimekubaliana na hawa viongozi wenu wa Kisii, nimekubaliana na gavana wenu Simba Arati na hawa wabunge wote, na tumekubaliana ya kwamba Kisii hii tutaibadilisha, sio kwa maneno, sio kwa vitimbi, sio kwa sarakasi, kwa mpango ya maendeleo na sera ya kubadilisha Kisii. Na mimi nataka niwahakikishe kwa vyovyote hii Kisii kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha. Mimi nitakuja hapa kuanzisha ujenzi na kumalizia airport yenu hapa Kisii. Hiyo airport tulijaribu kutafuta sehemu ingine ya kujenga airport tukakosa, tukasema hiyo airport we are going to renovate, tutaijenga upya, tutaongeza runway na tumeweka shilingi milioni 400. Mimi nakuja na contractor in the next one month, tukuje tuanzishe. Mimi nakuja hapa Daraja Mbili. Watu wa Daraja Mbili waliniambia wanataka soko mpya. Pia tumeweka pesa hapo ya kujenga modern market Daraja Mbili, na tuko na soko zingine nyingi. Hapa tunajenga cancer center, ilikuwa imekwama, tumeikwamua, sasa inatembea vizuri. Tumetoa pesa ya barabara bilioni 7 ya Kisii County, barabara nane mpya tunakuja kuanzisha, zile zingine kilomita 270 inaendelea kukamilika, na hiyo programu yote inasonga because we want to transform Kisii as we transform Kenya. And we are going to go to Nyamira and I am going to come to Migori because we have committed ourselves to change this nation. Wale ambao hawaamini watajua hawajui, kwa sababu hii Kenya kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, Kenya lazima isonge mbele. Nyinyi mnaamini ama hamuamini, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka nikamilishe kwa kusema mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi, lakini kwa bidii ya Wakenya na uongozi ambao tumeweka, uchumi yetu imebadilika. Pale inflation ilikuwa 9.6 imeteremka 4.5. Pale exchange rate ilikuwa 165 imekuja 129. Pale mambo ya reserves yetu ilikuwa 7 billion, sasa imefika 12.2 billion. Jana Moody's, an international credit rating agency, wamesema Kenya has now moved to a stable economy. That is not William Ruto saying. That is an international credit rating agency saying. So we are telling the people of Kenya we are on a journey to making Kenya the great nation that we always wanted it to be. Together, working as a people, we are very proud that today we have a government that is broad enough to include every part of Kenya. And we want to move together so that we can transform our nation and change Kenya for the better. Hii uwanja ambayo mumeketi, Simba ameniuliza. Mimi nilikuja hapa, wawa Simba akakuja na wabunge, tukakutana kule kwenye ofisi yangu, wakaniuliza ya kwamba hii stadium haikai kama zile zingine tumejenga sehemu zingine, na mimi nikakubali, nikasema tutatafuta milioni 500 tujenge hii stadium. Mimi nilituma watu wangu wakakuja hapa, walikuja wakafanya utafiti, wakasema ya kwamba shamba haitoshi. Mimi nimekubaliana na viongozi wa hapa, ile agricultural show iko nyuma hapa.
Sasa tumesema hiyo show tuhamishe iende mahali pengine, ndio tupanue hii kiwanja, tujenge stadium ya kimataifa hapa Kisii. Mimi nataka niwaambie watu wa Kisii, watu wa Agricultural Shows of Kenya wamekubali, na mimi nimetafuta pesa ya kuwahamisha. So wewe Simba usikuwe na wasiwasi, hiyo pesa ya kuhamisha watu wa show mimi nitalipa waweze kuhama, na wakihama mimi narudi hapa mwezi ujao, wakati nakuja maneno ya airport, mimi nakuja kutengeneza hii stadium. Na hii stadium hii upande hii sehemu kubwa hii tutabomoa kwa sababu imekuwa ndogo, ndio tuweze kupanua zaidi. Ilikuwa milioni 500, lakini walikuja wakafanya utafiti wakasema 500 haitoshi. Sasa tumeongeza imekuwa milioni 770 ya kumaliza hii stadium, ndio Kisii iwe na stadium ya kisasa vile sehemu zingine za Kenya ziko na stadium ya kisasa. Watu wa Kisii hoye! Nasikizeni, nataka munisikize kwa makini. Hii stadium vile nimesema, Disemba mwaka huu, wakati mtakuwa mnafanya sherehe ya Jamhuri ya mwaka huu, hii stadium itakuwa imekamilika. Mtafanyia sherehe ya Jamhuri New Stadium hapa Kisii. Wewe Simba na viongozi wa hapa mjipange. Kisii hoye! Sasa imefika ile wakati. Tulisema ni leo ama si leo? Ni sasa ama sio sasa? Na kama sio sasa, na kama sio sasa, na kama sio sasa, ati kama sio sasa, ni sasa hivi. Muko tayari?
1, 2.
Muko tayari? Muko tayari? Wapi ile wimbo ya Rero ni Rero? Tuanze hapo kwanza kidogo, ndio tuseme tuko tayari. We DJ, we DJ, hapana lete machanganyiko.
DJ, Kid Kev. Hapana leta mchanganyiko.
Leo, leo ni leo. Haya, tusimame, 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 tusimame. Enda hapo kwanza kwa tuketi chini kidogo, tuketi chini. Sikizeni my friends, si ndio? Unajua tulifanya mpango wakati niliona Wakenya wengi walikuwa wamewekwa kwa CRB. Mimi nikawaeleza Wakenya tutawatoa kwa CRB, ndio tukaweka mpango ya Hustler Fund. Leo Kenya hii Wakenya milioni 22 wako na account ya Hustler Fund, 22 million. Hakuna mtu hapa kwa hii group yote hii, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Kila mtu hapa. Ni kweli ama si kweli bwana? Si kila mtu ako na account ya Hustler Fund. Kama umelipa hujalipa, hiyo ni story ingine, lakini account uko nayo, si ndio? Na kuna watu wengi wanatumia Hustler Fund kuendesha mambo yao. Ukitaka 500 unakimbia hapo Hustler Fund, alafu unajipanga. Ukitaka 1,000, 2,000. Saa leo tuko na pesa ya Hustler Fund. Ukiwa ni mtu mwadilifu unaweza kukopa mpaka shilingi 150,000 bila ya logbook, bila ya title deed, bila kujua chief, bila kujua mtu yeyote, wewe na mpango yako. Lakini wakati mpango ya NYOTA ilikuja, mimi niliwaeleza hawa wenzangu, hii siyo pesa ya kulipa Hustler Fund, hii ni pesa ya kufanya biashara. Ukishafanya biashara upate faida, ulipe Hustler Fund. Hii siyo pesa ya kulipa Fuliza. Si kuna watu hapo wako na Fuliza eh? Si kuna mtu amefuliza leo ama jana, si ndio? Hadi leo umefuliza.
Sasa hii pesa si ya kulipa Fuliza wewe. Unanielewa? Na ndio tulisema tunaweka hii pesa kwa pochi la biashara. Na hapo kwa pochi la biashara unaweza pia kutumia kufanya hesabu yako ya biashara yako. Kuna hapo app ambayo itakusaidia kusema umelipa fulani, umelipa pesa fulani fulani, umefanya mahesabu, una deduct, unajua imefika kiwango fulani, uendelee na biashara. Na tumesema ya kwamba hapo kwa pochi la biashara tukikuwekea pesa kwa pochi la biashara, mtu ya Hustler Fund hawezi kufikia, mtu ya Fuliza hawezi kufikia. Wewe utajipanga vile utalipana na hiyo watu wote. Tuko pamoja? Mko tayari?
Haya vijana, tuko tayari? Tuko tayari? Hebu peperusha simu, rais afanye ile kitu. Afanye ile kitu. Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni.
To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial star
Haya, hebu tuangalie kwa mtandao hapo.
project. To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#. Select NYOTA Project. Select Truck. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, Imarisha, Endelesha Vijana.
Haya, sasa mimi nasikia kuna shida ya mtandao, kila mtu ana dial. Sasa watu ya mtandao hapo, tengenezeni mtandao. Hawa watu wanataka kuhama na pesa yao, si ndio? Msikuwe na wasiwasi, kila mtu atatoka hapa na senti. Si tulikubaliana pesa mfukoni? Leo pesa itafika kwa mfukoni, sawa sawa. Polepole tuliza boli, mambo ni mosmos, si ndio? Ngojee tu kidogo. Mimi nataka niwashukuru sana vijana, nyinyi mmefanya bidii, tumeshirikiana sote, na mimi nataka niwahakikishia kwamba hii Kenya tutaibadilisha kwa mipango na miradi ya maendeleo, moja yao ikiwa ni mpango huu wa NYOTA. Mimi najua hiyo pesa itafikia kila mtu, msikuwe na wasiwasi. Kuna watu wa pesa inaingia. Hebu nione kama umepata pesa kwa simu. Mambo inatembea namna hiyo, inatembea namna hiyo, namna hiyo. Basi wacha meanwhile, wacha niite hawa ndugu zangu Gavana Simba Arati na Gavana Nyaribo akuje hapa. Haya, ndugu yangu Simba, hapa tuko na vijana wa kutoka Kisii, na vijana wa kutoka Kisii leo watapata pesa katika pochi la biashara na watahitaji usaidizi wako. Uko na markets, tunajenga masoko hapa, wewe ndio utasimamia. Uko na sehemu za kufanya biashara. Hawa vijana wanataka kujua vile uliwaambia utawasaidia leseni wasilipe kwa muda wa mwaka mmoja, Mbali na leseni, pia unaweza kuwasaidia sehemu za kufanya biashara. Pengine Simba Arati unaweza kuongea na vijana hao.
Haya, vijana hoye! Kama umepata pesa, hebu weka simu yako juu namna hii tuone. Mheshimiwa Rais, nataka nirudie, wale officers mfungulia vijana waingie huko mbele, tunaenda Nyambera sasa. Nataka tufanye hivi, Mheshimiwa Rais, vile nimepromise mapema, I'm going to allow these people to operate for one year without the license ile ambao wanakata. Muko tayari? Kwa hivyo hiyo license, as long as we get the data, watu wangu watahakikisha kwamba nyinyi nyote tumepea hiyo riba kwa mwaka mmoja. I hope this will happen to Migori. My brother is in Nairobi, na Mheshimiwa Nyaribo pia atasema. Kwa hivyo tutakapomaliza, tigambo mule tayari, yaani mwengo tinanoenogotenga mutenge DJ weka simama juu, hii lazima hii na maneno Wajitwali.
Aya, aya, aya. Wacha nimpatie ndugu yangu Mheshimiwa Nyaribo, gavana wetu wa kutoka Nyamira.
Asante sana Bwana Rais. Vile Simba amesema, mimi ni mtu nasaidia wanyonge. Watu wa Nyamira muko, mumepotea pesa, inua juu nione. Kuanzia mwaka huu hamutalipa trade license for 5 years. Najua wengi, Bwana Rais, vijana wengi wamebaki nyumbani. Vile nikakuomba ukakubali, mwezi ujayo utakuja Nyamira, na nataka ukuje na fujo. Ukifika huko Nyamira, nafikiria katikati hapa tutafuata ile mipango ulipromise. Iko barabara tatu nne, moja inatoka Tombe inaenda Mokomoni, ingine inatoka Kerenyo inaenda Nyamaya, ingine inatoka zote, unajua iko ile mpango ingine ulipromise ya airport, iko ile mpango ya stadium
Na university.
na university atasaidia kutengeneza barabara round na kuweka hostels huko na mengine mengi.
Aya.
Asanteni.
Thank you, thank you Mheshimiwa. Bas, niko, I want to have some feedback. Feedback. Nataka nijue kama tuko. Hello my dear.
Thank you, thank you.
How are you?
I'm good.
Very good. Unaitwa nani?
I'm Judith.
Judith.
Yeah, thank you.
Okay, Judith. Umepata pesa?
Nimepata.
Hebu nione. Ehe. 22,000. Alafu 3,000 imeenda kwa very good.
Seven.
Ehe. Hebu nieleze. How did you apply?
Niliapply, niliweka **254#. Alafu nikafinya okay. Wakaanza kuniuliza maswali hapo, nikarudisha, alafu nikamaliza mwezi moja, nikaambiwa nimekuwa selected. Alafu baada ya miezi tuseme kama miezi 4 hivi, tena nikatumiwa message ingine Nikaambiwa niende training ya 4 days. Nikaenda hiyo training, huko tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tunatuzwa. Tukamaliza hiyo training, sasa tukangojea, tumengojea, sasa tulikuwa tu give up, lakini leo tumeona sasa na macho. Simsema oye! Simsema oye! Thank you.
Unapanga kufanya biashara gani, my dear? Unaitwa
Naitwa Judith Kematinda.
Judith.
Yeah.
Judith, unapanga kufanya biashara gani?
Sasa naenda kufungua grocery.
Unaenda kufungua grocery.
Grocery. Nyanya.
Umewahi kufanya hiyo biashara before?
Ah, nilikuwa nafanya lakini nikaacha kidogo kwa sababu ya pesa.
Bado. Oh, ulikuwa unafanya mbeleni, pesa ikaenda chini ukawachana naye, lakini uko na ujuzi ya kuweza kufanya hiyo biashara?
Kwa sababu ya lakini sahi sana.
Uko na mahali umetafuta mahali ya kwenda kufanya hiyo biashara?
Huko Egesa.
Egesa. Ehe. Very good. So uko tayari?
Sana kabisa.
Hii pesa 22,000. Kuna mtu anasema ni pesa kidogo.
Hapana, hii ni pesa mingi kwa sababu ukipewa hata 1,000 kama uko na akili itapanda iende hata 100,000, hata hiyo 1,000,000 ukiwa na akili.
So shida
Lakini hata usipokuwa na akili ukipewa hata 500,000 huwezi fanyia kitu, huwezi fanyiwa.
Haya, so shida ni akili.
Akili.
Haya, so asante sana Judy.
Haki, asante.
Thank you very much. I wish you well, eh?
Thank you.
Nakutakia heri.
Welcome.
Asante sana. Aha. Niko na mrembo mwingine hapa. How are you, my dear?
I'm so fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Eunice Swanya.
Eunice. How are you, Eunice?
Yes, I'm good.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni I come from Nyamira, uko Borabu.
You come? Borabu.
Yes.
Okay. Sasa nikuulize,
Yes.
kuna mtu alikuuliza pesa yoyote umbribe ndio ukue kwa hii program?
Hakuna mtu. Yeah.
Ni kujituma, umejituma.
Ni kujituma, nimejituma na nilikuwa like ninajaribu kufinya the first time you said kuna Hustler Fund.
Uh-huh.
Nikajaribu nikapata 600 yangu nikafurahia, nikaitumia somewhere. And then kidogo limit ikaongeza ni huyo 3000, kidogo ikaongeza 6,000, and now imepanda, inaendelea kupanda iko.
So uko na account kwanza ya Hustler Fund.
Yes.
Ulianza na 600
Ilianza na 600,
alafu limit ikaongezeka.
imeenda ikiongezeka.
So unalipa ukikopa.
Yes.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya nguo.
Oh, nguo.
Yes.
Okay. So unauza nguo.
Nimekuwa nikiuza nguo but nikafika mahali hata nikaacha. The stall iko hivyo. Yeah.
So saa hizi what do you plan to do?
Okay. Kabla ya saa hii tukiwa tumeambiwa itakuja, nilikuwa nimepanga nifungue mzigo wa t-shirts na some dresses kwa wanafunzi walikuwa wajoin shule, lakini sasa nikaona imepitwa na wakati. For now naenda nifungue a bale ya newborn clothes.
Yeah, bale.
Yeah.
Unaenda kununua bale.
Mzigo wa newborn ya
Newborn babies. Okay. Unajua mahali ya kununua?
huwa natoa Keroka mostly.
Au unaenda Keroka?
Yeah.
Alafu unauzia wapi?
Nauzia Nyansiongo. Yes.
Uko na duka?
Nyansiongo market.
Uko na duka ama kwa market?
Kwa market.
Kwa market.
Yes.
Okay. So umejipanga?
Nimejipanga.